Saa 24 zimetumika katika mchakato mzima wa uchaguzi wa wabunge wa viti maalum kupitia UWT kwa upande wa Tanzania Bara na Zanzibar, ambapo katika orodha idadi kubwa ya walioongoza ni sura mpya, huku baadhi ya waliokuwa wabunge nao wakiendelea kutetea nafasi zao.
Na mnajua tumejitahidi sana, makundi yale yalikuwa makubwa na kulihitajika umakini mkubwa sana kwa kufuata mwongozo wa katiba, kanuni na maelekezo yote ya chama.
Katika matokeo hayo, kura za wajumbe hazikutosha kumrudisha kuliwakilisha kundi la vyuo na vyuo vikuu Zanzibar Mwanaidi Ali Khamis, ambaye ni naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum.
Kwa maana ya nafasi moja ya kuingia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka vyuo na vyuo vikuu Zanzibar, aliyeongoza ni Dr. Zayan Abdalla Hamid.
Kwa upande wa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Ummy Nderiananga, mambo yamemnyookea.
Kwa maana ya nafasi tatu za kuingia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kundi la wenye ulemavu, aliyeongoza kura ni Bi Umi Hamisi Nderiananga kwa kura 758.
Wabunge wengine walioangukia pua ni Neema Lugangira kutoka kundi la asasi za kiraia pamoja na Dr. Alice Kaijage kutoka kundi la wafanyakazi, huku nafasi nyingi zikichukuliwa na sura mpya, japo uteuzi wa mwisho unatarajiwa kufanyika na vikao vya juu vya CCM.
Unaweza kuwa umeongoza kwa kura, lakini sio kwamba ndio umeteuliwa. La pili ni waombe, kwa kuwa sasa tunaelekea kwenye kura za maoni za majimbo, mimi nina uhakika tuna wanawake wenzetu wamegombea huko kwenye majimbo. Kwa wale wanawake wenzangu, twende tukashirikiane na akina mama wenzetu huko na kuwaomba akina baba kuhakikisha kwamba wale wanawake wanapita kwenye kura za maoni.
Kwa walioshinda, kila laheri kwao, wakajipange. Miaka 5 sio mingi, utashangaa tu ni hapo karibu, hapo kesho tu miaka 5 inatimia, na wajue kwamba watakuja kutoa hesabu kwamba alifanya nini.
Uchaguzi wa UWT unafunga pazia la uchaguzi wa jumuiya tatu za CCM, na sasa macho na masikio yanaelekezwa kwenye upigaji wa kura za maoni ya ubunge, uwakilishi na udiwani unaotarajiwa kufanyika kesho Agosti 4, 2025. Ahmed Ally, Habari Weekend, Dodoma.